Singida.
Sawa, tumesikia hizi siku mbili kama sio moja kwamba Simba Sport Club imechaguliwa na FIFA kuwania World Cup kwa upande wa vilabu. Yaani imeonekana yeye ndio yenye sifa. Wewe unahisi FIFA hawajaona nini kwa Yanga mpaka wameona kwa Simba mpaka ikawapa hadhi kubwa kama hiyo kushiriki mashindano makubwa kama hayo? Maana ni heshima kwa taifa pia
Fumbo mfumbe mjinga mjanja ataling'amua. Vivyo hivyo walikuwa wanajisifia tu, sisi bora, sio nini nini, kwa kile ambacho walikitengeneza tena kwa michongo miaka minne. Kila unapoingia hatua ya kubwa ya mashindano makubwa, kuna pointi ambazo unakuwa unaongeza. Kwa hiyo ile miaka minne ambayo walikuwa wanaingia robo nini nini, ile walikuwa wanakusanya point ambazo wamekuja kuangalia, tunataka tuanzishe ligi ya vilabu bora duniani. Sasa hapa mashindano ukienda Tanzania kuna klabu gani? Kwa hiyo lazima waangalie zile lenki zile
ambayo inawabeba Simba.
Kwa hiyo kwa zile alama walizokuwa wamezikusanya kipindi hicho, Yanga ndo anatengeneza CV ya kufa mtu ambayo sisi ndo tutakuwa sio watu wa kushiriki. Sisi tutakuwa ni watu wa kwenda kushindana na kubeba kombe au kuleta medali. Ndio mabadiliko ambayo tumeyafanya na kuhakikisha tunafanya kufika mbali katika mashindano makubwa, kubeba au kufika hata fainali.
Mna pointi sawa sasa hivi kwenye klabu bingwa. Wewe una 5, yeye ana 5. Unajiona wapi? Kwa sababu yeye anajinasibu kuwa ni ligi ambayo yeye kaizoea zaidi kuliko wewe. Na wewe sasa hivi una pointi 5 na yeye ana pointi 5. Mnajiona wapi zaidi? Tuanze na wewe Yanga, alafu utawasemea na Simba uwezo wenu kwa ujumla hapo, kwa sababu mtafika fainali, mtafika robo, mtafika wapi kuhusiana na klabu bingwa?
Kwa sisi Yanga kama Yanga mimi naiona nafasi ya fainali.
Kwa sababu nini kinakupa ufanisi?
Yani kwa sababu Yanga hii hivi unavyoona tu inadunda dunda hivi. Yani watu wengi, yani timu nyingi zinaiogopa Yanga. Na ndio maana ukija ukiangalia hata hapa katika mashindano yetu kuna baadhi ya mechi tumecheza, lakini ni kama vile yani tunakuwa tuna ile wanasemaga funika kombe mwanadamu apite sijui. Sisi tumeenda kucheza na Medeama kwake, tunampiga chuma mbili, lakini bado tunakataliwa goli letu. Kibabage, Nixon Kibabage kafunga goli safi kabisa kafunga goli safi kabisa, goli takatifu, goli halina dhambi, goli murwa kabisa, ambalo aina ile ya goli alilolifunga Kibabage ndio goli alilofungwa Simba siku anacheza na Wydad dakika za jioni, aliyefunga staili ile ile, lakini akifunga Yanga eti offside sijui.
Lakini refa ndo mwenye
Yote kwa yote ni wanaiogopa Yanga, na sisi tunawaambiaje waendelee hivyo hivyo, lakini Yanga anapenya, na tukishapita sisi sio watu wa kuishia robo wala nusu, sisi tunakula kitu kilichokamilika. Kwa hiyo sisi tukutane fainali. Tusipolileta kombe la klabu bingwa msimu huu, basi tutaleta medali ya klabu bingwa msimu huu hapa Tanzania, au vyote kwa pamoja.
una kibarua kizito na Al Ahly.
Kibarua wapi?
Al Ahly unaenda kucheza kwao.
Wala wana miguu mingapi na sisi tuna miguu mingapi? Tuna macho mangapi na wao wana macho mangapi? Wachezaji wanaocheza uwanjani ni wachezaji 11 kwa 11. Kisheria lazima waanze 11. Sisi tuna wachezaji, akitoka mtu anaingia mtu, akianza mtu na aliyebaki nje ni mtu. Kwa hiyo sisi tuwaambie tu ya kwamba mechi ya Al Ahly tumepiga naye hapa Mbungi, tulimchelewesha tu. Light tungetumia nafasi ambazo tulizitengeneza. Kumbuka tulipata kona ngapi hapa wakati tunacheza naye hapa? Kona karibu sijui kona 12. Lakini katika kona hizo hatujabahatisha kuweka wavuni kona hata moja, ambalo ni jambo ambalo mimi najua hata kupitia mashushi sasa hivi najua benchi letu la ufundi kiongozwa na Miguel Gamondi, najua atakuwa ameshagundua kwamba pale zile nafasi zile za kona zile tuzitumie vizuri. Huyo Al Ahly ana uwezo wa kufa kwake, na Yanga ina ubonda mwingi hata ikiwa nje, tena nje ndo zaidi,
Wanasema mtu kama Nzengeli mechi ya kimataifa huwa zinamkataa sana.
hazimkatai. Sisi tunajua wapi, angalia nimetoka wapi. Sisi tunajua wapi na angalia nimetoka wapi sasa hivi.
Bwana, inawezekana umetoka kwenye mambo mawili mawili huko.
Mimi nikwambia utajua mwenyewe. Mimi nachokwambia, na ndio maana niliwaambiaga hata wale Yefu siku ile walivyotufunga kule, samahani kwa kurudi nyuma, walivyotufunga nikawaambia Hawa Ihefu tunawashushia nini?
Sawa.
Laana. Na kweli nikawatia laana, nikasema hawa wasiposhuka daraja hawa msimu huu basi. Na kweli sasa hivi wako nafasi ya ngapi? Wanachezea mkiani. Na bado siku hiyo nawaambia hatuombi msamaha. Sasa endeleeni na jeuri yenu. Nyesi mnafurahia kuifunga Yanga.
Kumbe kuna kusajili wanachama na kuna kazi nyingine.
Yanga ukifunga Yanga utafurahi, lakini unapata laana ya kukufanya ufanye vibaya baada ya kucheza na Yanga. Ila ukifungwa na Yanga, Yanga tunakupa baraka. Unapokea baraka ambazo zitakufanya wewe ufanye vizuri baada ya kucheza na Yanga michezo miwili mitatu minne. Lakini sasa jifanye mjanja sasa kuifunga Yanga.
Kigelegele, mnaenda kushiriki Mapinduzi, azma yenu mnaenda tu kushiriki kwa sababu kutimiza ile azma ya ligi au hilo pia kombe pia mnalitaka?
Sisi chochote kinachoitwa wewe ulete kikombe sijui iwe ni kijiko, sisi tunatolea macho. Ulete kombe sijui inaitwa sijui nini, vile tunatolea macho. Hasa kule Mapinduzi kule. Mimi nahisi waseme wao. Maana hao wakubwa wamewapiga 5.
Lakini unajua bingwa mtetezi ni nani wa Mapinduzi?
Bingwa mtetezi si nani huyu? Mla nani wale watoto wa
Watoto wa Kizanzibari wenyewe.
manini wale, mla nini wale?
Mlandege au JKU.
Si ni mla ndege. Mla ndege. Kwa mimi niwaambie wao kwa kikosi hiki sasa hivi tulicho nacho, akina Kibabage, akina Dickson Job, damu mnyeto kidogo. Hapa pakati niwawekee nani hapa? Niwawekee huyu mtoto tuliyemsajili sasa hivi huyu. Anaitwa Shaman.
Nani huyo?
Shaman nani? Shaman. Ana jina zuri zuri fulani hivi la kizunguzungu la Shaman. Alafu nina goalkeeper hapa nikiwekea hata nani? Nikiwekea Diarra nitakuwa kama nimeonea sana.
Kwa hiyo Diarra
Kwa tutaangalia. Diarra
atapumzika.
atakuwa yuko pembeni anakula karanga kidogo nini. Haya, atakayeleta ngwi tunamuingiza pale.
Metacha
Kwa mimi niwaambie tu sisi sasa hivi sio timu ya kushiriki, ni timu ya ushindani. Tunakwenda kushindana kuhakikisha tunafanya vizuri katika mashindano ya Mapinduzi, Mapinduzi Cup. Sisi tutabeba vyote.
na Abdelhak Benchikha, kocha la dunia, kocha la kimataifa, sasa hivi anawaamini zaidi baadhi sura mpya.
Banchiki
Tumemwona Mwanuke, tumemwona Abdallah Hamisi. Hiyo haikutishi bwana Kigelegele?
kwani Abdalhamid ndio aliocheza na KMC eh?
Ndio.
Ayubu. Oya, golini mtaweka Ayubu au mnaweka nani? Golini mnaweka Ayubu au mnaweka nani?
Ayubu ndo kipa sasa hivi ambao wanaaminika zaidi na wanasimba. Bwana, tulikuwa na Kigelegele wa Yanga. Huyu ni Kigelegele wa Yanga. Tumemfuma sehemu ambayo anatokea kusini kuhamasisha baadhi ya wanachama wa Young Africa kwenda kuwasajili kidigitali zaidi. Jamaa amekula shavu, mashavu mengi sana na ameelezea kwa nini amekula hayo mashavu. Bwana Kigelegele, shukrani sana na pole na safari, na nenda kapumzike, na kesho Zanzibar inakuhitaji.
Na macho tunaona na usingizi kidogo.
Bwana, nenda kapumzike. Huyu ni Kigelegele wa Yanga. Thanks a lot. Mashushi TV.